Naam, asante sana Manzu. Hapa ni katika ukumbi wa East African School, Aviation School katika eneo bunge la Embakasi Mashariki, na dakika chache zilizopita tuliweza kumpata afisa mkuu msimamizi wa kituo hiki cha kujumlisha kura Nicholas Bituk ambaye ametoa jumla ya kura kutoka vituo 207 vya kupiga kura katika eneo bunge hili, na kutoka kulingana na matukio ama jumla ya kura hizo, Rais Uhuru Kenyatta amejipatia kura 41,157, Raila Odinga akipata kura 345, Mohamed Abduba Dida akipata kura 107, Ekuru Aukot akipata kura 199, kisha Japheth Kaluyu Kavinga akipata kura 23, Joe Nyagah akipata kura 16, Cyrus Jirongo akipata kura 9. Kura zote ambazo ziliweza kupigwa kwenye kituo hiki ni kura 42,107. Na ukiangalia kwamba katika eneo bunge hili Manzu, ni kwamba takriban watu waliojiandikisha kuwa wapiga kura kwenye eneo bunge hili ni watu 140,740. Hilo ni kumaanisha kwamba takriban watu 100,000 hawajaweza kujitokeza kupiga kura kwenye kituo hiki cha Embakasi Mashariki. Kumbuka mbunge wa eneo bunge hili ni mbunge anayetoka kwenye muungano wa upinzani NASA, chini ya chama cha ODM, na labda huenda ikatokana na agizo ile ama amri ile kutoka kwa mgombea wa urais wa muungano huo Raila Odinga kutoa wito kwamba watashiriki kwenye uchaguzi huu na kutoa wito kwa wafuasi wao kutojitokeza kuweza kupiga kura. Na ilivyo sasa Manzu, ni kwamba haya tu ndio matokeo ambayo tumeweza kuyapata kutoka kituo hiki cha Embakasi Mashariki, na tunasubiri kujua haswa tunasubiri kujua kutoka kwa afisa mkuu msimamizi kujua ni asilimia gani ya kura ambazo ama ni asilimia gani ya wapiga kura ambao waliweza kujitokeza kupiga kura. Kisha baada ya hapa pia tuweze kuelekea kwenye maeneo bunge mengine kuweza kupata tu taswira kamili kuhusiana na watu ambao wamejitokeza na pia idadi ama kura ambazo kila mgombea wa urais ameweza kujipatia. Hivi sasa tutakuwa tunatoka hapo kuelekea kwenye mojawapo ya maeneo bunge katika kaunti hii ya Nairobi, ikiwa ni eneo bunge la Embakasi Magharibi, kuweza kutoa taswira kamili kuhusiana na matokeo ya uchaguzi wa urais. Manzu.
Swala moja ambalo ni muhimu sana pia kuliangazia, Jeff Kirui, katika mchakato mzima ambao ulikamilika hapo jana nyakati za jioni ni hisia za wenyeji. Wenyeji katika sehemu hiyo wanahisi vipi kuhusiana na shughuli ambayo ilifanyika hiyo jana, na je, waliweza kudumisha amani na kujitokeza angalau kuhakikisha kwamba pia wao wanapata fursa ya kushiriki kwenye zoezi hili? Swala la amani lilikuwaje katika maeneo hayo ya Embakasi ya Mashariki?
Naam, Manzu, naweza kuthibitisha kwamba kwenye eneo bunge la Embakasi Mashariki hakujaripotiwa kisa chochote cha ghasia ama ukosefu wa hali ya usalama. Kwenye baadhi ya vitu ambavyo tuliweza kuvizuru kuweza kuangalia jinsi shughuli ilivyokuwa ikiendelea, mojawapo ikiwa ni katika kitongoji cha Kayole, Greenspan, kote kule tuliweza kufika, ni maafisa wa usalama walikuwa kule wako hange kuangalia kwamba hali ya usalama imeimarika, lakini tu watu ambao walioweza kujitokeza kupiga kura idadi ilikuwa chache mno ikilinganishwa na uchaguzi uliofutiliwa mbali wa urais wa Agosti 8. Hivyo basi baadhi ya masala ambayo wakazi wanasema kwamba huenda ikachangia ama huenda ulichangia kuzuia watu kujitokeza kupiga kura ni hali ya anga ambayo kwa muda mwingi hapo jana hali ya anga ilishinda tukiwa tu kunanyesha, na wadadisi wanasema kwamba huenda hilo ilichangia kwa watu kukosa kufika kwenye vituo vya kupiga kura. Manzu.
Naam, asante sana Jeff Kirui. Basi pindi utakapowasili katika maeneo ya Embakasi ya Magharibi pia utatujuza ili tupate kujua kinachoendelea.